Msikilizaji, katika kipindi hiki cha Watoto Hai ni kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3 kamili mpaka pale 4 kamili za asubuhi. Huwa tunakuwa tuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunavifanya kwenye kipindi hiki, ikiwepo changamsha akili, lakini pia mdahalo au mada, lakini kunakuwa kuna hadithi na vitu vingine, lakini bila kusahau tunakuwa tuna vipaji safi ambavyo huwa wanatuonyesha watoto wetu. Vipo vipaji vingi sana, lakini mi huwa nakukumbusha mzazi, unajua kipaji cha mtoto wako? Kama hujui, basi muweke mtoto na mkuze katika kile kipaji ambacho yeye mtoto anacho. Licha ya hapo, tunamaliza na tuition pia, tunatamani tuwe tunajua lugha zote bwana. Kwa hiyo pale itapigwa lugha ya Kiingereza hivi, lakini tutapata nafasi nzuri kabisa, inawezekana mwalimu pia akatafsiri juu ya kile ambacho mtoto anakizungumza moja kwa moja. Bila kupoteza muda jamani, mimi napenda tuwakaribishe wageni wetu hapa ndani ya studio moja kwa moja.
Ndio.
Lakini wanaokuongozea kipindi hiki tupo maanti tuliochangamka.
Maanti fulani hivi.
Maanti fulani hivi jamani.
Ndio.
Ehe, mimi naitwa Auntie Sweet.
Na mimi hapa ni Auntie G.
Karibu moja kwa moja.
Asante sana.
Nitajitambulisha hapo, umetokea wapi, mambo yataendelea vizuri. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Obadia Osebio Lugusi, alimaarufu Mwalimu Lugusi, lakini pia kwa nafasi hii ya kwenye shule hii, mimi pia ni afisa masoko wa shule ya Green Hill Daycare and Tuition Center ambayo ipo kata ya Mji Mwema, soko la nyanya.
Aha.
Ndiyo.
Okay, shukrani sana. Tupate nafasi pia ya kuwafahamu hapo. Karibu kwa ajili ya utambulisho. Ehe.
Asante. Kwa majina naitwa Valeria Akwilini Msemwa, ni mwalimu wa kituo cha kulelea watoto wadogo mchana na tusheni Green Hill Daycare Center and Tuition Center.
Aha, okay. Karibu pia.
Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Rehema Kinyamagoa, natokea kituo cha kulelea watoto wadogo Green Hill Educare Center.
Okay, sawa. Karibuni sana jamani.
Asanteni sana.
Ehe, haya. Watoto wangu mpo tayari? Ndio. Sauti gani hizo? Mimi nachoka kabisa. Jamani, watoto wangu wazuri, mpo tayari? Ndio. Hapo vipi?
Ya, hapo hiyo yenyewe.
Hii imeenda hiyo.
Hiyo imeenda.
Ehe. Watoto hai. Hai. Watoto hai. Hai. Aya sana. Mpo vizuri eh?
Ndio.
Mmefurahi?
Ndio.
Mmejiandaa?
Ndio.
Sawa, sisi moja kwa moja tutapata nafasi nzuri ya kuweza kujua ni vitu gani ambavyo mmetuandalia siku hii hapa ya leo. Tukianza na mwalimu hapo, utatuambia, tutaenda kwenye segmenti yetu ya kwanza kabisa ambayo ni changamsha akili. Hapo tutachangamshana akili kiasi hapo, alafu tuendelee moja kwa moja watoto wetu wazuri waweze kujibu maswali yale ambayo mmeweza kuyaandaa. Karibu sana.
Asante. Kwenye changamsha akili, cha kwanza tutakuwa na kuhesabu namba.
Okay, kuhesabu namba.
Kuhesabu namba. Atapita moja moja, atakayechaguliwa atahesabia.
Aha. Sawa, ngoja nifanye hivi.
Changamsha akili. Changamsha akili.
Okay, twende moja kwa moja kwa aliyeandaliwa kwa ajili ya kuhesabu hizo namba eh.
Okay, Deodati Omange.
Unaikumbuka hiyo nipo? Ehe, sawa. Utaanza kwa kujitambulisha, alafu ehe, twende zetu.
Ndiyo. My name is Deodati Vincent Omange.
Sawa, utaanza kuhesabu namba hizo moja kwa moja. Tuanze 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42,
Mpigeni makofi.
Okay.
43, 44, 45, 46, 7, 48, 49, 50.
Aise, amepiga 1 up to 50. Si ndivyo eh?
50, yes. Yes, amejitahidi sana.
1 up to 50. Tumpigie makofi jamani mwenzetu. Ehe, watoto hai. Sawa, ehe, namba 2. Ehe.
Namba 2 atakuja kuhesabu kwa Kiswahili.
Okay.
Yeah. Edward.
Okay, karibu sana Edward.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay. Tupo hapa.
Watoto Hai, mdahalo.
Hapa huwa tunazungumzia mdahalo au mada, lakini kwa siku hii hapa leo naamini tutazungumzia mada zaidi, si ndivyo walimu eh?
Ndiyo.
Ndio.
Ehe, naomba msogee tu hapo.
Sogeni mbele.
Ehe, kwenye maiki hiyo moja kwa moja. Okay, sawa. Tutazungumzia mada ambayo tutaijadili hapa, si ndio eh?
Ndiyo.
Sawa, na mada gani ambayo mmeweza kutuandalia siku hii hapa ya leo ambayo tutazungumzia? Kiufupi tu ni kitu gani ambacho tutazungumzia hasa ili tuanzie hapo?
Mada ya leo ambayo tumeleta hapa mezani ni mada ya kuhusu kupinga ukatili dhidi ya watoto.
Okay. Aha, dhidi ya watoto.
Ya watoto, ndiyo.
Sawa. Kuna ukatili mwingi sana ambao unakuwa unaendelea.
Ndiyo.
Upo huko, labda inawezekana ni mashuleni, inawezekana ukatili unaendelea mitaani, inawezekana ukatili ukawa unaendelea maofisini, ikawa unaendelea makazini, ikawa inaendelea yani sehemu tofauti tofauti kuna ukatili.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wao hawa Green Hill wamepanga, wamejikita zaidi kwenye ukatili dhidi ya watoto.
Yes. Ya watoto, yes.
Sasa huu ukatili mwalimu, tutazungumzia ukatili dhidi ya watoto ni mashuleni au na majumbani?
Kwa ujumla sisi tumejumlisha mazingira yote.
Aha, nyumbani na shuleni.
Ndiyo.
Okay, tukianzia moja kwa moja ukatili huu, tunataka tufahamu kwanza ukatili ni kitu gani, kila mtu kwa nafasi yake.
Ndiyo.
Ukatili ni nini ili huyu ambaye anatusikiliza ajue ukatili ni nini?
Yes.
Asante sana. Ukatili ni vitendo ambavyo anafanyiwa mtoto ambavyo vile vitendo vinakuwa sivyo katika mpango ambao upo katika hali ya usawa.
Okay. Sawa, ehe.
Ehe.
Hapo madam.
Okay. Ukatili ni vitendo ambavyo anafanyiwa mtoto au mtu yoyote ambavyo hastahili kufanyiwa.
Okay.
Ndiyo.
Yeah.
Sawa.
Hususani kama vitendo tunavyozungumzia vya ukatili, kwa mfano kwa watoto wadogo, kwa mfano ubakaji, kuingiliwa umri ukiwa mdogo,
Ndio. Okay. Ndio.
Ndiyo.
unakuta anaingiliwa, ni vitendo vya ukatili na ambavyo havistahili kufanyiwa mtoto mdogo. Tunakuwa kama tunawaharibu kisaikolojia na mtoto anaharibikiwa.
Yes.
Kwa hiyo ni kama tupo navyo makini na kwenye ulinzi zaidi katika shule yetu.
Okay. Sawa. Vipo vitendo vingi vya kikatili ambavyo vinafanyika.
Yes. Yes.
Inawezekana mtu akamfanyia tu ukatili, inawezekana hata wa kumgombeza mtoto au kumsingizia mtoto kitu amefanya wakati yeye hajafanya.
Ndiyo. Kabisa.
Huo nao ni ukatili.
Ndiyo.
Kuna ile kuumia kisaikolojia kwamba mbona nasingiziwa, sijafanya hiki kitu mimi.
Kabisa.
Kuna ile unamharibu mtoto au kumfokea fokea mtoto kwa kitu kidogo tu ambacho anakuwa anakifanya.
Kabisa.
Unakuta wewe una makasiriko, unamfokea.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima hapo kunakuwa kuna ukatili, anaona haya ni mateso. Ndio maana unakuta kuna familia nyingine unakuta mtoto anatoroka, anaondoka, unakakuta katoto kamejibanza tu mtaani kamekaa, yani huelewi, yani wewe mtoto shida nini?
Anatoroka. Ndiyo.
Mama anataka kunipiga, amesema atanipiga. Yani kuna ukatili ambao umezidi mpaka mtoto anaamua akimbie atafuta eneo jingine la kunani la kukaa.
Ndiyo. Ndiyo. Na kwenye jamii zetu pia kuna baadhi ya vitu huwa vinafanyika. Tunajua, unaona kama ni unamfundisha mtoto, lakini kumbe ni unamfanyia ukatili.
Okay.
Watu wanakuwa hawajui kama anamfanyia mtoto ukatili, anahisi anamfundisha, kumbe ni anamkosea.
Okay.
Yes.
Sawa. Tumejaribu kugusia kila pande jinsi gani ukatili ulivyo na tunafanya nini.
Yes.
Ukatili tumejaribu kama Auntie G alivyoelezea, lakini pia Auntie Sweet alivyoelezea, lakini pia hata walimu mlivyoelezea maana.
Ndiyo.
Tujikite kwenye ukatili, tujue, watu wajue ukatili ukoje huu, ni upi na upi. Ndio.
Okay, asante. Kama nilivyojitambulisha mwanzo kwamba mimi ni afisa masoko wa shule za Green Hill.
Okay, sawa.
Okay, Green Hill imejikita sana kwenye kupinga ukatili.
Okay.
Hicho imekuwa sana ni kipaumbele chetu. Na mbinu ambazo huwa tunazitumia ni kwamba tuna walimu. Walimu hawa tumeanza na wao. Hao walimu ni walimu ambao wamekizi vigezo, wamesomea. Kwa hiyo unakuta sasa tunakuwa pia tuna mbali na elimu ambayo wamepata huko vyuoni, lakini bado huwa tunakuwa na mkurugenzi wetu. Tunaandaa semina dhidi ya walimu wetu kuwaelekeza kwamba tunataka tupinge ukatili. Na namna ambavyo tunatumia mbinu za kupinga ukatili, cha kwanza kwa hawa watoto tumezingatia ubora wa jengo letu.
Ndio. Ndio.
Pale ukifika, mheshimiwa mtangazaji, na hata wadau wengine niseme hivyo kwamba wakifika pale ni mazingira rafiki sana.
Ndio.
Kwa hiyo tumepinga ukatili kupitia kwanza eneo. Eneo lina geti, lakini ukiingia mle ndani watoto wana usalama kwa maana ya mazingira wanayosomea. Lakini pia kuna muda tunawapa muda ambao baada ya kula chakula wanapumzika, wanalala. Lakini pia zaidi ya yote wana michezo changamshi. Kwa hiyo unaona sasa hapo lazima hiyo dhana ieleweke. Kuna watu wanaweza kama wanajiuliza kwamba tunaposema ukatili ni nini? Yaani ukatili sio lazima mtoto kumpiga tu viboko. Lakini kwenye semina zetu elekezi zikiongozwa na mkurugenzi wetu Bwana Mheshimiwa Richard Homange, na huwa tunaelekeza vitu vingi sana. Kwamba leo hii mzazi, kwa mfano kwenye jamii, nakuta mzazi anamtuma mtoto wake aende akanunue sigara. Ule tayari pia ni nini?
Ni
Ni ukatili.
Ni ukatili, yes.
ukatili.
Au unakuta mtoto ana miaka labda 7, alafu then wanalala wote kitanda kimoja, baba, mama na mtoto ana miaka 7.
Kimoja.
Huo nao ni ukatili.
Ndio.
Kwa hiyo ukatili, mtangazaji, ni dhana pana sana.
Ndio.
Lakini sisi tumejitahidi sana kuwafikia hawa watoto wetu kwa maana ya kuwasaidia kwenye issue hiyo, kwamba tunajitahidi sisi kwenye mazingira yetu, kwa sababu tunashinda nao muda mwingi na sisi ni walezi, ni wazazi. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapambana kufanya ya kwetu ambayo yanatupasa, lakini pia inapotokea vikao vya wazazi, sababu huwa tunafanya kila baada ya miezi 3 vikao na wazazi.
Okay.
Vile vikao vinakuwa ni vikao ambavyo vikao elekezi. Wakati mwingine tunapenda sana kwa sababu wazazi tunawaelekeza kwamba sisi tunafanya hivi na nyinyi fanyeni hivi. Tunagawana nini? Majukumu.
Okay.
Tukishagawana majukumu tunakutana kwenye utekelezaji. Lakini nitoe tu furaha kwamba niseme katika kata yetu ya Mji Mwema ambako kituo kipo, wazazi wametupokea vizuri na wameelewa, na mpaka sasa tunapoongea tunashukuru Mungu kwamba haikuwa rahisi, lakini tuna watoto 80 katika kituo chetu, na tunaendelea kupokea.
Okay. Okay. Kina muda gani?
Sisi shule yetu ina miaka 4 mpaka sasa hivi.
Hichi kitu na nasemea kituo hiki unachokizungumzia kina miaka 4.
Kina miaka 4. Ndiyo.
Okay, sawa. Maana wazazi mpaka kuwaamini watoto wote hao, maanake ni wamewaamini na wameona kazi yenu ambayo mnayafanya, malezi yenu ambayo wanafanya. Natamani kujua, umesema kwamba kuna ushiriki ambayo huwa mnawatoa kwenye vikao vyenu, mnashirikiana nyinyi pamoja na wazazi.
Yes. Wazazi.
Ni vipi mzazi ishawahi kutokea kwamba mzazi amekuja kuripoti shuleni kwamba kuna ukatili ambao mtoto wake alishawahi kufanyiwa au kuna chochote kinachoendelea kuhusiana na ukatili, yani kuripoti, kupeana taarifa juu ya ukatili ambao unaendelea?
Hapana, sisi hakuna mzazi aliyekuja kuripoti kwetu kwa maana ya malalamiko. Zaidi tu nishukuru tu kwamba huwa tunapata pongezi nyingi.
Okay.
Kwa mfano, kuna mzazi mmoja amewahi kuja pale kutoa pongezi tu kwamba mtoto wake akirudi nyumbani anazidi kuimarika kisaikolojia.
Okay, sawa.
Kwa sababu nikuchekeshe kitu kimoja tu kwamba sisi huwa tunakuwa tuna hadi tour zile za ndani.
Okay.
Okay, sawa.
Sasa mtoto siku moja tuliwapeleka hawa Surprise Beach. Alipofika pale afisa masoko nilibaki nimeshangaa. Unakuta sasa yule mtoto anarudi nyumbani anasema, mama leo nimemuona simba. Mama leo nimemuona tembo. Mama leo nimemuona mamba.
Sawa.
Sasa ni namna gani sasa umeona kwamba tunajaribu hao watoto kuwafikia, lakini zaidi ya hapo tunawafikia mpaka na jamii pia hao wazazi. Kwa hiyo tunapata sana pongezi nyingi sana shuleni kwetu.
Okay, sawa. Pia nina swali pia hapa, nahisi anaweza kanijibu mwalimu, kwa sababu tunajua hawa watoto bado ni wadogo. Nilikuwa nataka kujua ni shuleni, yani kuna mazingira ya aina gani au ni namna gani mnaweza kuwafundisha watoto, maana najua watoto wanakuja na tabia tofauti tofauti.
Yes. Walimu huwa wanachapa sana watoto mpaka inafikia hatua mtoto anakuwa anaogopa kwenda shule. Nyie mmeweka namna gani ya kuwaweka watoto katika nidhamu mpaka mtoto ashindwe kuogopa shule?
Okay.
Yes.
Kitu cha kwanza ni mazingira yenyewe yanamshawishi mtoto.
Ndio.
Yanamshawishi nani mtoto?
Ndio.
Kuna cha kwanza, kuna michezo mbalimbali. Kwa mfano kuna bembea, kuna sehemu za kucheza mpira.
Ndio. Mm.
Alafu pia kuna sehemu ya kupumzika.
Ndio.
Tunajua vile mtoto akishakula inabidi apumzike kwanza alafu aingie tena wapi?
Mm.
Darasani.
Mm.
Okay.
Kutumia fimbo sio kwamba mtoto ndiye ataelewa.
Ndio. Ndio.
Hapana.
Mhm.
Unaweza ukakaa naye jirani ukamjengea ule ukaribu. Ndio maana nasema mwalimu inabidi awe na wito wa kuwafundisha watoto, awe na upendo zaidi.
Watoto, yes. Okay.
Unaona? Kwa kutumia fimbo, ukitumia sana fimbo unajua watoto wenyewe ni wadogo.
Mm.
Mhm.
Alafu afya zenyewe sasa.
Ndio.
Wanaweza kwanza wanaweza wakaanza kukuogopa sasa.
Wanaweza kuogopa na kuogopa pia
Kukuogopa mwenyewe.
Eh,
shule.
Wakiona mwalimu yule pale anakuja au mbio
eh, wanakimbia.
Wanakimbia.
wanakimbia. Kwa hiyo yani fimbo sio solution ya kusema mtoto ataelewa.
Ndio.
Hapana. Utamfundisha tu taratibu, najua.
Ndio.
Mm.
Kuna watoto wenyewe wametofautiana uwezo.
Mm.
Kuna mwingine anaelewa haraka, mwingine pole pole, mwingine
Mwingine ni taratibu.
Mhm.
mpaka siku 2 3 anaelewa.
Mm.
Kwa hiyo yani unaenda nao hivyo hivyo taratibu, kila mtoto ambavyo anataka.
Hapo sawa.
Tumie fimbo.
Sawa.
Mhm. Okay, sawa. Kwa kumalizia, nini kifanyike ili tuepukane na hili wimbi la ukatili ambalo lipo hasa hasa ambapo mmejikita leo hii kuhusiana na ukatili mashuleni? Nini kifanyike ili tuweze kupoteza hii dhana ambayo inaendelea ya ukatili dhidi ya watoto?
Okay, mi nafikiri kama afisa masoko nitoe tu wito kwamba ili kupinga ili swala la ukatili dhidi ya watoto walete au yani tujitahidi sana hasa wazazi kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawapeleka katika vituo vya kulelea watoto, hasa sisi pale Green Hill watuletee watoto kwa wingi, kwa sababu sasa hivi wajomba wamekuwa sio wajomba tena.
Mm. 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 Mambo yamebadilika sana.
Ndio. Mambo yamebadilika sana.
Mambo yamebadilika sana, yes. Kwa hiyo shangazi wamekuwa sio shangazi,
Mm.
Ndio.
Mm.
mahouse girl ndo kabisa.
Mhm.
Ehe, na ila sasa watakapopeleka au watakapotuletea katika vituo hivi vya kulelea watoto mchana Makambako, tunavyo vingi, lakini itasaidia kwa sababu utakapompeleka pale atafika na atapata malezi stahiki sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba ili kupinga ukatili watuletee watoto Green Hill
Mm.
Mm.
Daycare Center.
Okay, sawa. Kwa kumalizia hapo, una kitu cha kuzungumza kwenye hii mada?
Yeah.
Nini kifanyike?
Ili kukomesha ukatili kwa watoto,
Mm.
mtoto kwanza mpe haki yake ya kupata elimu.
Ndio. Ndio.
Yaani usisubiri mpaka afike miaka 6, sijui 5, 6 ndo mpeleke shule hizi za serikali akaanze awali.
Mhm.
Mhm.
Mlete tu vile bado mdogo, kwa sababu vitu vingi vinatokea sana huko majumbani, umeona?
Mm.
Mara unamfokea mtoto, unamchapa, kosa lenyewe hata halieleweki. Kwa mlete mtoto katika kituo chetu Green Hill Daycare and Tuition Center, atapata huduma nzuri na mazingira ni rafiki sana kwa mtoto.
Mhm. Okay.
Yanaweza kumshawishi sana mtoto.
Okay, sawa. Madamu hapo, nini kifanyike ili tuweze kutokomeza huu ukatili wa watoto ambao unaendelea labda especially mashuleni na sehemu nyinginezo? Kiufupi tu.
Nashukuru. Kwanza ni waombe wazazi. Wazazi nao inatakiwa tuwe nao makini, watoto wetu wawe kwenye msingi bora. Usalama wa watoto sio wa walimu tu, hata wa wazazi pia ni usalama.
Mm. Ndio.
Pale anapokuta mtoto wake anafanyiwa kitu cha ukatili,
Ndio.
Mm.
kitu sio kizuri, inatakiwa ye mwenyewe kama mzazi achukue hatua na kutafuta kipi ni msingi bora nimtengezee mtoto wangu.
Okay.
Ndio.
Wapi ampeleke, kama amefanyiwa kitu cha ukatili atoe taarifa mapema na tujue mtoto tunamsaidiaje.
Mm.
Ndio.
Unaweza ukakuta mzazi amekaa huko nyumbani anajua mtoto wake amefanyia kitu cha ukatili anakaa nacho kimya.
Mm.
Ndio.
Hapana, anaweza akajua kama anaweka kitu lakini anakuwa anamharibu mtoto.
Ndio.
Aha, sawa.
Vitendo vya ukatili vimekuwa ni vingi sana,
Vipo vingi sana sana.
Yes.
vingi sana.
Ndio.
Viatu.
Hususan kwa wazazi tupo tunaficha sana.
Mm. Okay. Wangapi wanajua kuimba?
Mpo tayari kwa ajili ya kuimba?
Ndio.
Mpo tayari kwa ajili ya kuimba?
Ndio.
Aha, sawa. Huyu anaitwa anti nani? Mliyekaa naye hapo jirani anaitwa anti nani?
Auntie G.
Anti nani?
Anaitwa anti nani?
Auntie G.
Aha, anti nani?
Auntie G.
Anti G. Ehe, mi naitwa anti nani?
Auntie Sweet.
Ah, jamani.
Anaitwa anti nani?
Anti Sweet. Sawa, tunaimba pamoja, tunacheza pamoja. Haya, alioandaliwa kwa ajili ya kuimba, twende kazi. Ehe. Tunaanza. Ehe, anza kuimba. Ehe.
Navoumwa kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, Yesu aniponye.
Aha. Okay, ndo wimbo umeisha.
Yeah, ndio umeishia hapo hapo.
Umeishia hapo hapo. Hebu rudia tena mimi nisikie.
Rudia tena kwa nguvu.
Ninavoumwa kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, Yesu aniponye.
Aha, maana yake hapo anapoumwa, anapopitia changamoto, basi Yesu aweze kumponya, kumuondolea maumivu yote, mateso.
Safi sana. Ndiyo.
Kwa hiyo kikiuma kichwa, migongo, sijui mgongo, ehe, tumbo, Yesu amponye.
Kabisa. Mgongo, tumbo. Yesu anamponya. Anamponya. Yes.
Safi sana, mpigeni makofi jamani. Sawa, basi twende moja kwa moja kwenye hadithi yetu. Haya, wahadithi yuko wapi?
Yuko hapo tayari.
Ehe, haya, twende moja kwa moja afu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
My name is Dodati Vincent Omange.
Ehe, haya, twende moja kwa moja kwenye hadithi yetu kidogo tu.
Hadithi hadithi. Kama ukweli lete habari, kama uongo tupiga mbali. Hapa zamani kulikuwepo kuna sungura na fisi. Sungura asema hivi, twende tukachume matunda. Wakaenda kuchuma. Sungura akawa anaangalia jicho moja, fisi akawa anachuma mabichi, sungura yaliyoiva.
Walivyokuwa yalivyoiva sasa ikawaje? Ehe, kuna mwingine amechuma mabichi, mwingine sungura amechuma yaliyoiva. Ehe, ikawaje?
Imeishia hapo.
Aha, ndio imeishia hapo. Jamani, haya hadithi yetu inatufundisha nini?
Eti mtoto mzuri. Hadithi inatufundisha nini?
Tusiwe walafi.
Tusiwe warafi.
Kumbe tusiwe waroho warafi. Kumbe yule aliyechuma mabichi yule ndo mrafi yule.
Ehe, yes.
Kwa nini achume na mabichi wakati yaliyoiva yapo?
Wakati yaliyoiva yapo. Alishindwa kusubiria yaive, kachukua mabichi.
Bwana. Ehe, akachuma mabichi. Huyo lazima tumbo limuume huyo.
Ah, huyo lazima limuume. Ah, huyo Yesu hatamponya.
Huyo lazima apitie mateso jamani.
Kabisa.
Ehe.